Jaymo, Jaymo, in terms of identity ya chali ama dem, chali ukiingia kwa market, do you consider vitu kama hizo za profiling of an individual, ama ni nini hukubamba kwa dem before useme, "Ah, sasa mimi wacha niingie niseme nataka huyu dem"?
Yes. Yes.
Ni vile dem anakaa ama kuna other considerations ama tabia tuta?
You see, but you see, for a man it depends, pia ni uko age gani. When you're a teenager, the interests are different. Unanielewa? Ukiwa tu unataka kuonekana na dem na wasee hapo mtaani kwa estate waseme ule kijana ako high school anakatianga kadem fulani. Unaelewa?
Yes.
Ego purposes, esteem issues and everything. When you get to your 20s and 20 hapo 20 to 25, different reasons. Mostly is because of adventure. Unanielewa? Ni adventure. Unasikia hey, King'ori sijui alikuwa road trip sijui wapi na wasichana. Wewe pia unataka kwenda hiyo shughuli na wasichana fulani, ufanye hiyo kitu yenye inafanyikanga kwa hizo road trips. So 20 to 25 for me is adventure. 25 to 35 is mostly when most men realize who they are and what they want in life. That's hiyo ni ile ka point unaweza make good decisions with your life or extremely bad decisions with your life, especially on women issues. Why are you relating with them? What level are you with them? Unanielewa? Unataka kuwa na dem fulani kwa kitu fulani. Unanielewa? Hapo ndio hawa si anasema wamefail, kuna mtu anaona ule dem ako na job, acha nimkatie aniweke. You understand? It happens.
Yes.
Unaona? Pia kuna maalpha wanasema this is the time I want maybe my business ama mahali nafanya kazi, I want to be so successful and I want a certain type of a woman to be beside me. Unanielewa? Hiyo ndio time pia watu tena wanaenda rampage. Kuna watu saa hiyo pia from their 20 to 25 they were so heartbroken, nao pia wameamua kurudisha mkono. Unanielewa? So they are on a spree, they are on a spree of just hurting women. You understand? So there are various phases, and then there's like a group of people who are like, now it's time to start a family. Unani hao watu wote, there is nobody who is perfect, because hata ule wa kusema anataka kuanzisha familia hiyo time anaweza anzisha na ifail if he doesn't have the right reasons why they want to do it. Unanielewa? So but it's a path of discovery for me, hiyo age ya hiyo time. Yes.
Okay, kwa hivyo as in unaweza break up na mtu with age bracket as an excuse, like age bracket break up. Hey, mazee, hii relationship haiwezi endelea, nimefika 25. Is it kwa sababu with the explanation?
No, I'm saying, you see, when scientists do their research, they give a percentage and they have never said 100%.
Yes. Yes.
But I'm saying majority of people, hiyo ndio time, wengine ndio wako kole, ako ka age ka 18 to 25, you nini nini, first job, unanielewa, hustle ya kwanza, maybe ndio msee amekuja tao anajielewa, wenye amekuwa tao ndio pia wazazi wanawapusha, waambia sasa it's your time to move out, you need to move out and start your life. So it's ako ka period, it's actually one of the most confusing.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Lakini sasa the most confusing stage ni hiyo ya 25 to 35. That's what determines you as a man. Kama after hiyo 35 utaingia 40 yako ukiwa aje.
Basi in that case then marriage should be segmented in the sense that ni aje huu ni demu wa kunifikisha 40, alafu after hapo sasa tutajua.
Don't you see the person you pick, hiyo miaka nahitaji itadetermine utaingia uzeeni wako aje. If that is all unataka kuingia kama as a family man. You know there are people who wants to be bachelors.
Yes.
You see, marriage, it's not a must. Marriage is an option. And that's why I'm backing up a point ya kusema until you feel you want to do something. And the same thing na relationship. Unaona saa hii mtu una meet na mtu mnaongea na yeye 2-3 days umeanza kudate. Una date na nani? Bado ni strangers. Ni ukweli.
Yes.
Unanielewa? But you yourself, are you enough to give yourself happiness? Wewe mwenyewe. Usiende kwa relationship ati mtu akubambe. Juu utaenda tena expectations kidogo uone huyu mtu juu hata sitaki kuwa naye. But if you are happy yourself with no expectations, you can even be able to patch up na utengeneze hata huyo mtu kulingana na venye unataka.
Haya, I believe you would have a different definition before tuingie tu kwa hiyo market value kabisa. You would have a different definition in terms of the limits of sampling to know whether huyu mtu ndio divine masculine. Like as a woman, what are your limits of getting to know whether someone is really a divine masculine ama ni
A divine masculine. Okay, so most of the time when as a woman, when you're in a relationship with a man, how do you determine that yeye ni divine masculine wako?
You will know. Ona, acha nikwambie.
You will know.
You will know.
Then how do you explain character development?
When there is so much, ona, sasa acha nikwambie story na character development, when we are going through issues that we go through, trauma, kila mtu ako na trauma, kila mtu ako na bag ya mawe amebeba kwa mgongo for absolutely no reason. And most of the time when you get into relationships, this trauma starts to surface. Sasa time zenye watu wanakuwa in relationships, unaangalianga msee na unajiuliza ati huu msee anaweza kuja kuona zile closet, nini, skeleton zangu zenye ziko kwa closet. Can they want to see that?
Can they handle?
Yeah, can they handle? And then hizi skeletons do come out tu pole pole. Now when they start coming out, the type of a person that you are with, it will determine, you will know. Kama huyo ni divine masculine wako, the way they react to your skeletons, it will be very safe. It will make you feel very safe to even let yourself out. But then the moment umeanza kutoa skeletons na mtu anazusha.
So basi, just to get you from hapo, ni ukitaka kujua mali relationship yako inaenda, kwa pillow talk piga hora zako uone reaction, and then from there you can tell whether huyu person anaweza.
Yeah, you will see the compatibility there. Utaona tu, if you have to lie for this person to like you, wrong move. If you have to pretend.
But nyinyi madem, you only reveal 15% of everything in a lifetime.
And that is the difference between now men and women. You see, men are very direct people. Wanaume ni watu wenye wanapenda straightforwardness. Na wanafunzwa hivyo na patriarchy tangu utotoni. They are people who are very straightforward, they communicate in a very straightforward way. Akitaka kukunywa chai atakwambia mi nataka chai, nitengenezee.
Hiyo example si about chai.
Msichana, okay, si about chai though, but madem venye tumefunzwa kuconceal.
Okay.
Don't show people that nini ati unataka, wacha ajione. And sasa we are being set up by our parents from the word go. Parents wanafunza maboy to be direct, and then madem society inatufunza ati wacha aone, ati atakucall, anafaa kukucall kama anakupenda, ama kama anakupenda sana anafaa kujua ati anafaa kuleteanga ice cream. But then if you are a chick, if you want ice cream, sema ati nataka ice cream. Like for you to communicate with the masculinity of the society, we have to be very direct as women. And that we are failing as women because we are being indirect and men can't comprehend indirect.
Kwa hivyo ukipata, okay. Kwa hivyo
Yeah, they can't comprehend. You just be straight. If you want, even in sex, during making love, if mwanaume anafanya kitu yenye hupendi, hakuna haja umon ujifanye. Just say, staki tufanye hivi. It makes life very easy.
But you can't take things too literally. Wanasemanga, "Oh, niue." You can't be, that is too direct, as in hata kama
No, but now I hope you're understanding what I'm saying is when women learn to be more direct with men, just say, wasichana tunapendanga kujivunia kwa mabeshte wetu ati, "Oh, he did this to me and I did not even ask. He brought flowers to me and I did not even ask." And then mademu wengine wanaenda kwa wanaume wao wanaanza kufura ati hakuletewa flowers and ni communication tu, communication.
Sawa.
Yeah.
That's how it's supposed to be.
Yeah.
But as far as things are now, them direct ni mwanaume.
Yeah, as at now, men also get so threatened with masculinity from women. When women are direct, some men also get intimidated. But then, imagine how kazi yako inaweza kuwa rahisi kama unaambiwangwa tu fanya hivi na unafanya, because that is what men like. To be told that do this, and when they do it correctly, you applaud. All right? Hii story yenye tunasemanga ati, "Oh, I will fix my car. I will do all this." There's a reason why men have the muscles for this dimension. There's a reason why when you look at a man and you look at a woman, they can't compete when it comes to muscles. It's because men are very strong in the physical dimension, meaning they can do stuff, they can protect. It's like in the lions in the jungle, they can protect, they can provide. And so they always just want to do this. And when you tell them directly, they do it. If you don't, they go to women who will.
I think I'll maintain my stand. Yeah, if you want a man who can protect you, unaweza get mtu NYS. Nini? Jaymo, do you, in terms of, do you agree with vitu amesema? Women should be direct?
Partly, some codes needs to be hidden by women.
For us to unlock them.
Okay.
It's what makes also a man clever, anakuwa creative na nini na nini. Hata kwa game park hujaona tu gazelle ati ikikaribia lions ni kule. No. The lions have to spot the gazelle, run after it, ndio vitu zingine zi happen. But what I'm saying is, for me, I don't want to be told anything, everything. No. Unanielewa? Kuna vitu zingine venye tumeumbwa na Mungu unafaa udiscover, ujue niko interested na mtu fulani. Ehe, huyu mtu ako na interest gani? Lazima unajua hiyo kumsoma soma, unanielewa? Hiyo kitu walikuwa nasema ya trauma and people sharing their traumas, their closets, their skeletons. Lazima mfike level na mtu ndio muweze kushare. Don't meet someone today and tell them about your horrific life.
Yeah.
Maybe that person actually anataka tu asikie hiyo story ya kuchekelea ama nini.
But also don't lie.
No, let me finish.
Yeah.
It's not, I'm not saying you lie. Don't go to a first date and start talking about how your mother sijui alifanya nini nini nini, vitu kama hizo. For me, they come with levels as you get to know a person. But the best thing ni ati hiyo kitu, hata kama ni demu unataka kuoa, hata kama ni chele unataka kuoa, kuna hiyo kitu lazima utafeel, do I really want to do the rest of my life with this person? And if that question is yes, then they should know you owe them a duty of information to know what they are getting themselves into. Unanielewa? Kama ni familia yenyu, mtu yako anafaa kujua watu wetu wa family wanakuaga hivi na hivi. Usimpeleke tena huko akuwe surprised, mwanze tena kuwa wachana. Kama ulikuwa na mambo ingine, unaona kama saa hii story ya baby mamas. People have baby mamas out here, but when wakienda kukatia madem na kuwa vibe, anaonyesha yeye hana mtoto, hana hama nini. Si ni ukweli?
Yeye ni one man.
Then when the chick comes to your life kabisa, ndio unataka sasa kumwambia, by then huko na mtoi mahali fulani. Hiyo trust venye itavunjwa ni kitu kurecover ni ngumu sana.
Okay.
Unanielewa? So there is a stage, if you want to advance with someone, they must know who you really are. So that wajue, wewe unakuanga hivi. If you know you are polygamous in nature, even if si ati unaleta mtu mwingine, but you know, yes, you need someone and a couple of side chicks, nini nini, your person should know that you like having more friends and you do certain things together with those friends. Ndio msianze tena kusumbuana masimu sijui nini, unanielewa? Prepare. And even for women, ambia kijana yako, by the way, mimi natakanga kufanya vitu, mufanya vitu zangu fulani fulani.
Mi kuwa na mabazenga wangu wa.
Because wewe unataka, there is this thing of as men, as when you get close with someone, they become your girlfriend, your fiancé or your wife. Sasa unafikiria hiyo ni property yako. You can never own a human being. First of all, let's agree on that.
Si ndio niliwauliza kama hakuna mtu wa mtu
Yes, you can. Hata huo mtu mko na yeye, kesho akiboeka, unadhani maisha yake itasimama?
sio wako.
Si atatoka aende na mambo mengine iendelee kwa maisha yake.
Okay, thank you. Thank you.
Yes.